Naitwa Profesa Edda Tandi Lwoga, ni kaimu mkuu wa chuo cha elimu ya biashara CBE, ambapo tuko Dar es Salaam, lakini pia tuna campus ya Dodoma, Mwanza na Mbeya, na leo tuko hapa jijini Dodoma kuongelea kongamano la 4 la kimataifa ambalo linaangalia maendeleo ya biashara na uchumi. Hili kongamano lilianza kuanzia mwaka 2020 na sasa hivi ni kongamano la 4 ambako tunaenda kuangazia anga ya maendeleo ya biashara na uchumi, na mada kuu katika mkutano wa mwaka huu inaenda kuongelea Business Investment and Environment for Economic Development, yaani kwa Kiswahili ni mazingira ya uwekezaji wa biashara kwa maendeleo ya uchumi. Hili kongamano limekuwa linafanyika hapa kila Novemba na mwaka huu litafanyika mwezi Novemba tarehe 21 hadi 22, ambako tunategemea pia ili kongamano la kimataifa litazinduliwa na mgeni wetu rasmi ambaye atakuwa ni Rais mstaafu wa serikali ya awamu ya 4, Mheshimiwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete. Hivyo tunakaribisha umma na wataalamu na watafiti wote kuja kuhudhuria, na tunategemea kwenye kongamano hili tutakuwepo na mawasilisho ya kiutafiti zaidi ya 100, na pia tutakuwa na wasemaji wakuu wengine ambao watawasilisha mawasilisho yao, ambaye ni Professor Elisante Ole Gabriel ambaye ni Chief Court Administrator of the Judiciary of Tanzania, lakini pia tutakuwa na watafiti kutoka ndani na nje ya nchi kama Professor Irmeli Mustalahti ambaye anatokea University of Eastern Finland. Pia tutakuwa na Professor Jussi Laine, yeye naye anatokea Finland, University of Eastern Finland. Pia tutakuwa na Professor Willy Ngaka, yeye anatokea Kyambogo University. Tutakuwa pia na Professor Don Yang, yeye anatokea China katika chuo cha Southwestern University of Finance and Economics. Pia tutakuwa na Professor Deus Ruhumbiza, yeye anatokea chuo kikuu cha Dar es Salaam katika ile kampasi yao ya Iringa Muse. Mawasilisho ya katika ile kongamano letu hili la 4 yatajikita katika maeneo yafuatayo. Maeneo kama 8 ambako tutawasilisha tafiti hizo tofauti tofauti. Tutakuwa tunaangalia pia mazingira ya biashara na kurasimisha biashara, lakini pia kutakuwa na tafiti kwenye maeneo ya uwekezaji, maeneo ya teknolojia na ubunifu, lakini pia tutaangalia katika maeneo ya masoko. Kutakuwa pia na mawasilisho kwenye maeneo ya biashara ya ndani na uchumi usio rasmi, lakini pia tutaangalia na mambo ya ajira na vijana, na pia tutaangalia mambo ya mafunzo na ushirikiano wa viwanda kwa maendeleo ya biashara, lakini pia tutaangalia viwanda na maendeleo ya kiuchumi. Kwa hiyo lengo kuu ni katika kuwasilisha hizi tafiti na pia kushirikisha tafiti ambazo zimekuwa zikifanyika ndani na nje ya bara la Afrika. Pia tunategemea kwamba washiriki ambao watashiriki kwenye hili kongamano watapata faida nyingi tu, pamoja na kukuza maarifa, lakini pia wataweza kuongeza network au mashirikiano na watafiti wengine, lakini pia tunategemea wataweza pia kuona fursa za kibiashara, changamoto zilizopo na suluhisho katika zile biashara zao na kuweza kujifunza kwa wengine. Lakini itakuwa pia fursa kwa washiriki na wafanyabiashara kuweza kujitangaza, lakini pia katika kuboresha hadhi zao, kwa sababu wakija hapa wakiwasilisha zile tafiti zao kama wataalamu wataweza pia kupandisha hadhi zao na hadhi za vyuo vyao, lakini pia na kupata fursa na kujua fursa zipi zilizo katika maeneo ya kiuchumi na maeneo ya uwekezaji. Lakini pia pamoja na hili kongamano la 4 ambalo litafanyika tarehe 21 hadi 22, tutakuwa pia ni msimu ambao chuo cha elimu ya biashara kinaingia kwenye graduations, ambako graduations za mwaka huu zitaanzia pale Dar es Salaam, ambako tutaanza itakuwa ni tarehe 10 Novemba, ambako tutaanza kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 7 mchana. Hivyo napenda kuwaambia wanafunzi wetu na wahitimu wote waweze kuhudhuria, ambako tutahitimisha wahitimu wale ambao wamegraduate kuanzia level ya shahada ya uzamili, stashahada ya uzamili, lakini shahada ya kwanza pamoja na hizi stashahada za diploma. Na pia katika kampasi zetu zingine, kampasi ya Dodoma graduation itafika tarehe 18 mwezi wa 11, itafuatiwa pia na graduation ya Mwanza ambapo itakuwa tarehe 25 mwezi wa Novemba, afu tutamaliza msimu wetu wa graduation pale Mbeya tarehe 2 mwezi wa 12. Katika wiki hii ya hizi graduation, kila campus tutakuwa pia yanatanguliwa na mafunzo kwa ajili ya wajasiriamali, lakini pia tutakuwa na business clinics ambako wajasiriamali, wafanyabiashara ambako wanahitaji kupata Ushauri wa kitaalam tunawakaribisha na itakuwa ni bure. Tunatoa ushauri wa kitaalam bure kwa wajasiriamali wote na wafanyabiashara katika kampasi zetu zote katika msimu wote wa graduation ambapo tutakuwa tunafanya. Asanteni sana na tunawakaribisha sana wajasiriamali, wafanyabiashara waweze kuhudhuria hizi graduation zetu, lakini pia hata ile kongamano la 4 la kimataifa tunawakaribisha sana, na wakienda kwenye website yetu www.cbe.ac.tz wataweza kupata pia taarifa jinsi ya kujisajili na kuweza kuhudhuria. Kuhudhuria ile kongamano letu ni bure, lakini tunaomba wamejisajili kupitia tovuti yetu.